Nimekwenda hospitali zote, lakini wananiambia huumwi, kafanye mazoezi. We mama, we mifuta mingi. Sasa nifanye? Nimekaa kwenye redio yangu nasikia Joshua, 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 Joshua huyo anakaa wapi? Kihonda. Kihonda hii Beta. Ninakwenda. Bahati nzuri kumbe pale kituo kipo cha kungojea mabasi, na CD ninayo nimepewa ya Joshua, ipo nyumbani, nimepewa bure. Miguu siwezi kutembea, mwanangu kanichukulia CD pale, wakaniletea. Basi niliipenda, nikasema mimi waherini.
Ukawaaga,
Kawaaga wanangu, we mama we unaenda wapi? Ni huko huko. Siku ya kwanza nimekuja hapa, nililala mimi hapa.
ulilazwa pale.
Nililala hapa ndani kanisani maombi.
Aha, ndio. Ndio.
Nikapigia simu wanangu, mie sirudi.
Ndio.
Hey, mama we, naambia, huko huko. Niacheni mimi. Niko na Joshua mtoto wa kwetu aliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amembariki sana.
Amen.
Hana sirizi, hana mkoba wala mavumba.
Yeah!
Ni neno tu mwanangu, tunakula neno tu. Neno linaingia mpaka kwenye mifupa. Wewe uliokaa nyumbani na matunguli yako na mikoba yako, ole wako.
Hallelujah.
Atakujia huko huko Joshua.
Huyu alikuwa kiwete, Yesu amemwinua. Mama, unajisikiaje?
Yaani niko huru.
Ukajikuta umeombewa unatembea.
Miguu ilikuwa imevimba.
Ilivimba kabisa.
Ndio.
Jesus.
Kiuno hapa kama jiwe.
Ndio.
Kifua kama kuna tofali.
Ndio.
Mungu. Pumzi nikisimama natetemeka. Watoto wananiangalia.
Nakumbuka nikukuta pale nikasema jaribuni kumuinua, ilishindikana. Ilikuwa ni mara pili ile wanaoshindwa kukubeba. Huwezi kutembea.
Huwezi, wananipeleka na kigari kule chooni.
Wanakubeba kwenye kigari cha matairi manne.
Watumishi wa Mungu.
Ndio.
Mungu kawajalia.
Ndio.
Wana roho za imani.
Ndio.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo walikuwa wanakubeba kwenye kitololi wanakupeleka uwanja. Pole.
Asante baba.
Leo naona unacheza.
Nimepona. Kwa jina Nuru binti Ramadhani. Ukinipenda niite Bibi Tausi. Najulikana sana Chamwino.
Ndio.
Mtaa Misufini.
Ndio.
Mwenyekiti wangu Miromo.
Ndio.
Haleluya.
Wanajua ulikuwa umepata shida.
Nimekata tamaa.
Kwa hiyo wananchi wanaokusikiliza wa Chamwino wanajua bibi nani?
Bibi Tausi.
Bibi Tausi, wanajua ulivyokuwa na wanakusikia sasa.
Na wengine wananiita mama mwalimu.
Ndio.
Mama mwalimu kwa maneno yangu haya. Napenda kuwapendezesha watoto.
Kwa hiyo unawaambia wakusikie sasa redio.
Hivi wasikilize huko.
Ndio.
Mimi naongea Bibi Tausi kutoka Chamwino, niko huru. Bwana Yesu kaniachia. Kanaambia rudi huko huko.
Ndio.
Pone uangalie wanao na vijukuu vyako.
Tembea nikuone, tembea nikuone.
Matatizo haya yamedumu kwako kwa muda gani?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu. Ulishaenda hospitali?
Vibaya sana.
Hapa ulipofika
Wananiambia huna ugonjwa.
lakini hauwezi kutembea.
Mimi siwezi kutembea, macho yamevimba, moyo unakwenda mbio. Jamani, mimi naumwa. Ewe mama, nenda huko. Huko, huko. Nalia. Nalia. Nikasema hapana. Hebu nitoke nikamuone Nabii Joshua, mwana wa watu, mwana wa Mungu. Nasema Mungu asante.
Mama, umepona bure mahali hapa.
Nimepona bure.
Bila kutoa pesa.
Hata shilingi 100.
Ehe, unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza, wanaenda kwa waganga vienyeji wanatupa pesa zao, wewe umepona bure, unawaambia nini?
Na mimi wakanambiaje? Yule kana miganga yake labda ndiye inamsumbua. Nikaambia mimi sio mganga wala sio mchawi, mimi namwomba Mungu atanisaidia. Kwa hiyo
Unawaambia nini watu wenye shida saa hii wanakusikiliza?
jamani, mtoke huko ndani, majumbani, vijijini, mapangoni, mje kwa Joshua.